Unajua Chief, mara nyingi sana anafanya video za kila kitu except sijafanya video za ophthalmology za macho. Leo tuko eye clinic. Na kama mnavyomuona hapa tuko na Chief. Kwa sasa Chief, naomba tupate shule kidogo ya glaucoma. Unajua kuna kesi moja nilikupaga ya mle mtoto ana glaucoma eh? Ilikuwa ni congenital glaucoma ile.
Mm, yes.
Yeah, hebu tu address kidogo glaucoma per se ili watu wapate kuijua.
Hi, naitwa Henry. Leo niko na Dr. Mbashu hapa.
Yes.
So glaucoma, kama alivyoniambia nitoe maelekezo kidogo kuhusu glaucoma.
Yes.
Glaucoma ni mkusanyiko wa matatizo ya optic nerve ambayo
Mshipa wa fahamu ndio optic nerve.
optic nerve, yes, ni mshipa wa fahamu ambao unapeleka taarifa kutoka kwenye jicho kwenda kwenye ubongo, na ndo kitu ambacho kinasababisha sasa unaweza kuona.
Ah. Okay. Okay.
Sasa huu mshipa huwaga unaathirika kwa watu ambao wana tatizo la glaucoma.
La glaucoma, okay.
Na kitu ambacho kinasababisha kikubwa, ndani ya jicho kuna kimiminika, kuna majimaji ambayo yanakuwa produced ndani ya jicho.
Maji maji.
Sasa yanavyozidi kutengenezwa pia yanatakiwa yaondoke ndani ya jicho.
Sawa sawa.
Ikitokea kwa namna yoyote ile haya majimaji yanashindwa kuondoka kwa wakati, pressure ndani ya jicho inaanza kuwa kubwa.
Inaongezeka. Okay.
Ikianza kuwa kubwa, inaanza kuumiza ule mshipa wa fahamu. Kwa ule mshipa wa fahamu unaanza kufa taratibu taratibu, kwa ndo tunasema mtu anakuwa ana glaucoma.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana yake simply glaucoma ni build up of pressure. Ni pressure inajitengeneza kwa sababu maji yanayozalishwa hayatoki. Kwa ile aqueous fluid inayozalishwa itakuwa escape vizuri, kunakuwa na blockage or whatever, for whatever reason haitoki
Haitoki au inatoka kwa taratibu, kwa pressure ina build up.
kwa taratibu. Pressure na build up, yeah.
Lakini kuna cases chache hata kwa watu ambao pressure yao iko chini ya normal bado wanaweza wakapata glaucoma.
Yeah.
Kwa hiyo the best way ili uweze kujua mtu ana glaucoma au hana glaucoma sio tu kupima pressure ya macho, lakini pia kuangalia ndani ya jicho mshipa wa fahamu ukoje.
Ah, okay. Sawa sawa.
Ukiona kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaendana na glaucoma, basi mtu anashauriwa kwenda kufanya vipimo further ambavyo atapimwa vitu vingine kuhakikisha kama kweli kuna glaucoma. Baada ya hapo ndo ataanza kupokea matibabu kutoka kwa daktari bingwa wa macho.
Ah, okay. Kwa hiyo maanake ni kwamba kuna criteria of diagnosis.
Kabisa kabisa.
Kwamba hizi criteria zikitokea, zikionekana, tunasema hii ni glaucoma.
Yes.
Hem, tuende nazo criteria kwanza. Twende hapo kwenye criteria of diagnosis ili mtu tuseme kwamba huyu ana glaucoma.